Sawa Masha, kwa sababu nimekutana na wewe leo, naomba uniambie pia na hili. Hivi ni kweli Zuchu mjamzito?
Kuhusu swala la mimba sijui. Mimi ni shabiki tu wa Zuchu. Mimi ni mtu ambaye napenda muziki wa Zuchu, kwa hiyo kuhusu maisha yake siyajui. Zuchu sio rafiki yangu. Zuchu ni msanii wangu. Ni mtu ambaye namfuatilia, nyimbo anazotoa zinanikosha na ninampenda sana. Are you okay?
Watu walikuwa wanasema Masha bwana shabiki wa Zuchu sana, so ukikutana naye usipomuuliza kama
Ndio. Yani lazima uniulize, lakini sasa haya mambo ya mimba mimi siyajui, I don't know.
Kweli eh? Lakini ungetamani Zuchu apate mtoto na Diamond Platnumz.
Ndio.
Kweli eh?
Kama yani Mungu atajalia insha Allah. Sawa, ni vizuri kwa sababu si mume wake amzalie. Lakini kuhusu kama ana mimba sijui, sijaliona.
Uitwe mama mdogo kidogo. Eh? Na Masha unavyojua kulea watoto. Eh? Masha. Hii itakuwa kweli jamani. Masha kweli. Masha unapenda watoto je? Nafsi yako naiona kabisa.
Napenda tena sana tu.
Nafsi nasema ndio, eh? Jamani.
Pambe tu.
Sawa, hebu tuambie bei ya gari yako hii hapa ambayo tumeiona leo kwa mara ya kwanza. Hii gari hujawahi kuionyesha popote hii.
Hii gari bei yake inajulikana, ukienda ku Google huko utaona, ukiwapigia simu mpaka mimi niseme bei yake tu inajulikana.
Tuambie bwana. Milioni 100 au 150.
Hamna, bei yake inajulikana. Bei yake inajulikana.
Watasema wenyewe. So mchezo. Bwana safi, unamwambia nini Mose Iyobo ambaye ndo roho yako sasa hivi?
Na nataka tu nimwambie kitu kimoja, mwanamume wangu nakupenda sana, asante sana kwa kunifundisha vitu vya maisha, nakupenda pia, yani sana sana sana. Na pia hongera sana kwa vitu ambavyo unavyovifanya huko kwenye kazi. Yeah.
Ulikuwa kwenye show ya Diamond Dodoma eh?
Ndio. Dodoma sikuenda.
Ulikuwa mwanzo mwisho. Dodoma kwenda.
Ila nilikuwa nimeenda kwenye event ya nani? Nilienda Mwanza.
Ulienda Mwanza. Lakini Dodoma uliangalia live ile show.
Lakini sasa hivi nimeenda.
Kweli eh?
Niliangalia.
Mwanzo mwisho.
Ndio.
Ulijisikiaje pale ulipomwona Diamond anamuita Onesmo ampelekee ua yule dada pale kwenye show?
Hayo sasa mmeyatunga sababu Diamond alitoa maua kwa watu wote. Hakutoa maua kwa mtu mmoja. Kwa hiyo hayo wanayatengeneza imradi tu yani unajua kuna watu wengi sana au mitandaoni wanapenda sana kumwataki Zuchu kwa chochote atachokifanya Diamond, imradi tu kiwe kikubwa Zuchu ajisikie vibaya. Lakini kwa bahati mbaya hawezi kujisikia vibaya.
Ameshazoea. Sasa na watu ambao sasa hivi wanamuingiza yule dada ambaye alipewa ua siku ile na Zuchu, vita ni kubwa.
Kashazoea, anaona tu kawaida.
Unawaambia nini sasa? Wanasema Zuchu anaibiwa jamani, kweli?
Yani hata sitaki kuongea kwa sababu sijui chochote.
Bwana safi Masha, mimi nishukuru sana.
Sawa.